Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na hapa ni mapishi. Leo bwana ameamua kupita jikoni na kutuonesha pia jinsi ambavyo Zari the Boss Lady ana uwezo mkubwa katika swala zima la jiko. Ndio maana familia ya Mama Dangote inampenda sana huyu mwanamke kwa sababu ni mwanamke ambaye pia anakubalika sana jikoni. Kwamba ni mwanamke ambaye hataki kula vitu vya kuagiza hotelini, vya kuagiza wapi. Yeye anapenda aingie jikoni mwenyewe apike. Na hiyo ndo sifa kubwa ya mwanamke ambaye ni ana sifa za wife material. Lazima awe vizuri pia jikoni. So Zari Boss Lady wanamkubali sana, tofauti na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana yeye inasemekana kuwa pale alikuwa hapiki sana. Na mara nyingi alikuwa akipika mfanyakazi wake wa ndani. Na Tanasha Donna Oketch alisema anasema ya anapika pale ambapo atakuwa anahitajika kupika, lakini hawezi kupika wakati yupo mpishi. Kwa maana yake Tanasha si mtu wa kujinyenyekesha sana kutafuta sifa kwenye miji ya watu. Ile kujipikisha pikisha ili aonekane kuwa ni mwanamke bora. Sasa Zari Boss Lady bwana kupitia Snapchat yake ameweza kuposti hapo video akiwa jikoni anapika chapati. Hizo ni chapati za kumimina. Huyu akaja akasema kwamba kashindwa mpaka na Esma ise. Kashindwa mpaka Esma. Anasema kwamba nimebabuka, anasema kashindwa mpaka na Esma, zimebabuka hazikuiva. Anasema kwamba jamani tuacheni tu unafiki. Huyu mwanamke jikoni ni zero, tunampa moyo tu. So hapa anasema kuwa Zari Boss Lady bwana akashindwa mpaka hata na Esma Platnumz yeye aliweza kuonesha chapati zake zikiwa zimenyoka. Kwa sababu kwamba kapika chapati nzuri. Anasema kupika chapati nzuri kunamsaidia nini mtu ana pesa zake na watoto wake? Mjanja hazai na masikini. Okay. Anasema kwamba kupika chapati nzuri au mbaya kunamsaidia nini Zari the Boss Lady? Mtu yuko na pesa zake na watoto wake na ni mjanja kwelikweli, hajazaa na maskini. Okay, kwa maana yake wale wote ambao wanasema oh, Zari the Boss Lady bwana kapika chapati mbaya na nini, so huyu hapa anasema hazimsaidii chochote, hazimpunguzii chochote kwa sababu ni mtu na pesa zake na watoto wake. Huyu akaja akasema kwamba ni huzuni kweli kweli, anasema jiko tumwachie mtoto wa Kipemba Zuchu. So huyu hapa yeye anaona kuwa Zari Boss Lady bwana akaweza kukosea, hizo chapati bwana hazipikwi hivyo, na anasema jiko tumwachie tu mtoto wa Kipemba ambaye ni Zuhura Kopa. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela sio lazima ujue kupika, utaajiri watu watakupikia. So Zari Boss Lady ipo sahihi tu, ajue kupika asijue kupika, hiyo haimsaidii chochote yeye. Hao ni mashabiki ndakindaki wa Zari Boss Lady. Yakaja pia akasema kwamba kama hizo chapati inaonekana zimepikwa na mwajiliwa wa sekta mapishi kabisa. Yakaja akasema kwamba kikubwa halali njaa, mambo ya kujua kupika hayana mashiko siku hizi. Zuchu muda mwingine yupo kwenye mazoezi na show. Unaona kwamba Zuchu muda mwingi yupo kwenye mazoezi na show. Yakaja pia akasema kwamba mastaa kila kitu mnatuonesha, mbona mkienda kukojoa mtupostie tuone nyuchi zenu. Yakaja akasema kwamba hata ukienda kukojoa anaenda chooni private, lakini kula anakula popote, shida iko wapi jamani? Kwa sababu kwamba kwa nini kila kitu sasa wanatuonesha na wakienda huko watuoneshe pia. Yakaja akasema jamani, yeye kaonesha chapati, wewe mwenyewe hamu ya kuonesha kwamba wewe mwenye hamu ya kutuonesha nyuchi yako, nenda ukatuoneshe. Hapo mwingine akaja akasema kwamba ndo zimepinda pinda hivyo jamani, kama zina ulemavu mdomo koma mimi nisije nikalima broko na Zari Boss Lady. Haya bwana, kwamba chapati za Zari the Boss Lady zimepinda pinda kweli kweli kama zina ulemavu. Kwa sababu kwamba ndo atumie flampeni tatu jamani, hebu twendeni zenu, hebu kwendeni zenu bwana. Kwa sababu kwamba posti za kusukuma hizo kila mtu anazipika, hizo za kumimina kwamba kila mtu anaweza kuzipika. So posti zile za kusukuma. By the way, pia aga anaposti sana hizo pia za kusukuma, na alishagawahi kuziposti, zilikuwa na mapembe pembe sana, lakini si mbaya.
Msemo wa watu ni kwamba Zari Boss Lady ana pesa zake bwana. Kwa hiyo hata kupika hata kama zinatoka vibaya na nini, yeye hajali. Kwa sababu ana pesa yake, ana watoto wake mjini na wala hashobokei kitu chochote. Mwingine akaja pia akasema kwamba mbona mbichi sasa au basi jamani. Huyu akaja akasema kwamba na kina Esha pamoja na Shilole wafanyeje sasa kama Zari Boss Lady akijua kupika. Kwamba kina Esha Buheti, kina Shilole watafanya nini? Kwa sababu kwamba kumbe hadi frying pan ya Zari Boss Lady ni nyeusi, nikajua ni sie tu bwana. Haya bwana, so hapa anasema akajua ni yeye tu, akajua ni wao tu masikini, ndo hizo frying pan zinakuwa nyeusi, kumbe hata ya Zazi Boss Lady. Kwa sababu kwamba kwa hali hiyo ni za maji zingekuwa za kusukuma je? Anasema du. Huyu mwingine akaja akasema hajui alafu hajui tena, chapati zina kona kona kama njia panda. Anasema kwamba mimi siwezi kula hizo. Kwa sababu kwamba chapati za maji hizo, wewe kona iko wapi hapo? Mradi tu ufate upepo, pumbavu mkubwa wewe. Hao ni timu Zazi Boss Lady. Wanapita kwenye kila mtu ambaye amemkosoa Zazi Boss Lady na kumjibu. Mwingine akaja akasema kwamba cha ajabu nini kwani hapo jamani? Kwa sababu kwamba hizo nazo ni chapati, hebu mtupishe huko. Kwa sababu kwamba nyie mnaojifanya mnajua kupika, Zazi Boss Lady hajui, ndo mnaoongoza kuunguza, hamna lolote. Acheni roho mbaya zitakuja kuwaua siku si zenu. Kwamba bwana wanaojifanya kumkosoa Zazi Boss Lady ndo hao hawa hawajui kupika, wanaunguza kweli kweli chapati. Unaona bwana, ukuta chapati imeungua ungua hapa nyeusi hapa nyekundu ya blue ni hovyo hovyo. Lakini wakija kwenye Instagram ndo hao wanajifanya mbona chapati na kona, mbona chapati na pembe, mbona chapati mbichi, mbona chapati hivi na vile. Lakini ndo hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.